Hello my good people, mambo vipi? Niko poa. Nimekuja kuwasalimia hawa, niwapatie na chakula. Sasa mimi nimewekea kidubwasha kizuri, naweka tena uchafu. Asubuhi hawakupata chakula, ndo nimekuja kuwawekea saizi. Na maji walishamaliza, nimewaletea maji haya yenye vitamini na yenye Amin Toto na Tima Farm. Unaona eh? Lakini kwenye chakula kwa nataka niwaonyeshe chakula jinsi ambavyo nawawekea, kwa nini wanakuwa vizuri, hakuna vifo. Chakula ndio hiki hapa, nachanganya pumba na starter. Nitakapobadilisha grower kwa Sasso na wenyewe nitawabadilishia, watakula grower na pumba. Nitawachanganyia grower na pumba kwa sababu wanakula na chakula cha kiwandani na pumba, ndio maana wanaenda vizuri, hawatetereki. Na wakipata chanjo Sasso na hawa wanapata, wakipata dawa na hawa wanapata. Ndio maana unawaona wanaendelea vizuri. Tunaenda na ratiba ya Sasso ya kawaida, na kwenye chakula pia wanakuwa sana kama mnavyowaona. Yaani hii ni mbegu kubwa ya kienyeji, lakini ni mbegu kubwa, ili mradi tu akipata chakula vizuri, tofauti na ile ya kuwaacha wahaso wenyewe huko nje waokote okote. Ukiwapa chakula hata mara moja kwa siku, ili mradi tu kina virutubisho, wanaenda vizuri sana. So nimekuja kuwawekea chakula. Nafikiri unakiona kina mchanganyiko. Hiki chakula kina mchanganyiko wa pumba na starter, na wanakula vizuri, yani wanaenjoy. Wengine hawa wamekuwa kuwa wanaparua, lakini hata wakiparua at the end of the day wanaokota chote hapa chini. Wanajua kuokota hawa, wanatofautisha kati ya starter na mchanga, starter na mapepe. Kwa hiyo hiki kimebaki hiki hapa asubuhi, kwa jioni hiki kinawatosha. Kwa hiyo wenyewe wanajua kipo okote kipo asiokote, hasa kuku. Bata ndo wana shida, kwa sababu bata wamezoea midomo yao kusomba. Kwa hiyo akisomba anasomba na uchafu na pumba na nini, lakini kuku wanaokota. Nilikuwa nimekaa hapo karibu, kwa hiyo walikuwa wanakimbia. Sasa nimesogea pembeni ili waweze kusogea kwenye chakula na kwenye maji bila shida. Unaweza ukawaona wanaendelea vizuri sana na ni wakubwa. Mwenyewe saizi nimeanza kusarenda, naona kama watanizidi nguvu. Watakuwa wengi, ndio maana nataka niuze. Wananiuliza shilingi ngapi bata hawa wadogo hawa nauza 12,000, alafu madume makubwa yale nauza 35,000. Morogoro. Kwa hiyo wewe nitafute tu 12,000. Wakimaliza wiki nitauza 15,000 kwa sababu ni wakubwa, si mnaona? Wakimaliza hii wiki nitauza 15,000 bata. Ni midude, yani ni midude. Tunaona? Hebu niambie hilo libata hilo. Nikikuzia 12,000 si kama nimekupa tu bure. Ni ukimbilia haraka haraka. Mimi napenda bata weupe. Weupe wawili nitabaki nao, ila wengine wote nitawa.